Mengine ambayo tumekubaliana, ngojeni, najua mimi na
Happy Sunday watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mpo salama mahali popote mnaendelea kunitazama. Rais William Samoei Ruto kwa mara nyingine ameamua kuelekea kule Bonde la Ufa, kule manyumbani mwake Rift Valley, katika ziara zake za kisiasa, maendeleo na cha muhimu zaidi kufanya ibada ya siku ya leo. Na wakati William Samoei Ruto anaingia pale ground, kweli hii jamii yake wanasema vipi kuhusiana na utawala wa serikali ya Kenya Kwanza? Kweli wako na imani ya kumrudisha William Samoei Ruto uongozini pale mwaka wa 2027? Ni changamoto gani ambazo wanazipitia, wanahisi ya kwamba zimepuuzwa na utawala wa UDA? Kabla sijafahamisha kwa kiundani kuhusiana na masaibu ambayo yanaendelea kumkumba William Samoei Ruto kutoka mpaka kwa watu wa nyumbani, ningependa kukuomba uweze kulike hii video na pia usubscribe hapa BM Daily Politics, ndipo uko kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, wakati William Samoei Ruto yuko kwenye ziara zake za ibada, maendeleo pamoja na kisiasa kule upande wa Uasin Gishu County siku ya leo, kumbuka wazazi na wanafunzi wanaendelea kutafuta haki kutokana na ile skando ya Finland pamoja na Canada, ambapo seneta wa Uasin Gishu County Mheshimiwa Jackson Mandago inaaminika kwamba alipotea na mabilioni ya pesa ambayo wazazi na wanafunzi walikuwa wamechanga ili wakapate masomo ya hali ya juu kule ughaibuni Finland pamoja na Canada. Na sasa watazamaji wangu, ni pigo kubwa kwa wananchi pamoja na hawa wazazi, wale students na wazazi, baada ya kupata habari ya kwamba mahakama hatimaye imemwondolea mashtaka huyu seneta Jackson Mandago, kumaanisha kwamba sasa yupo huru na wala hana kashfa yoyote. Sasa wazazi walilazimika mpaka wakaandamana ili waweze kutafuta haki, lakini kilio chao watazamaji wangu bado hakijapata mtu wa kuwasikiza. Sasa William Samoei Ruto yuko kule upande wa Uasin Gishu County na bado wanaendelea kutafuta haki, wanaendelea kuiomba serikali ya Kenya Kwanza iweze kuwapatia haki yao, iweze kutafuta mbinu ambayo watapewa fidia, kwa sababu watazamaji wangu, ni jambo la kuhuzunisha kuona ya kwamba wazazi waligharamika wakauza mpaka ardhi, wengine wakachukua mpaka mikopo, lakini zile pesa ambazo walikuwa wamezichanga ili zikasaidie watoto wao kupata elimu kule ughaibuni Finland pamoja na Canada, hizo pesa zikapotea mikononi mwa viongozi ambao walichaguliwa ili waweze kuwafanyia wananchi kazi, viongozi ambao mpaka siku ya leo hawajarudisha hata shilingi ya hizo pesa ambazo waliweza kutoweka nazo. Sasa ni nani ambaye atakuja kuwasaidia William Samoei? Ni nani ambaye atakuja kuwasaidia hao wazazi pamoja na wanafunzi? Hebu sikiza ujumbe kutoka kwa hawa ambao waliathirika na huu mkasa wa mabilioni ya pesa ambayo yalipotea baada ya kutoa pesa zao ili zikasaidie wanafunzi wao kusoma nchi za nje. Kabla sija kuweka video mtazamaji, na kuomba usubscribe tena hapa BM Daily Politics, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Wetu nani Mandago, jigamba kabisa, jigamba furahi kabisa kwa sababu mali ya watu. Eh? Wewe furahi kabisa sababu wewe iko na pesa, sisi hatuna pesa. Eh? Kama tungekuwa na pesa tungeappeal kotini tena kwa appeal hiyo maneno. Sasa mimi siwezi. Mshatema tu aisuru wewe kula hiyo pesa. Kula pesa ya Wanandi. Kula watu, pesa ya watu wote, sababu hawa walikuwa si Wanandi peke yao, walikuwa watu wote. Kula hiyo pesa.
Mandago, kumbuka kabisa, kumbuka kabisa, kumbuka kabisa, rudishia sisi pesa. Mtoto amevua nguo mtoto, alafu sisi napata chakula ya kukula. Ameenda maid, alafu nakuletea sisi sukari, nakuletea sisi kila kitu, hata nguo. Nafanya kazi ya maid. Utafanya nini? Kumbuka kabisa, hata hapana kumbuka, basi chukua tu. Wacha nikufe namna hii na shauri ya wewe. Hawezi pona tena, hata kula pesa yetu.
Meona watu wa Simat, hakuna pesa ya kuchukua ya watu wa Simat. Shauri mzee ni rafiki yako. Mzee peke yake ni tanga tanga kwa Simat, hakuna mtu mwingine. Eh? Utafanya nini? Maana mzee anasunguka siku ile, ameongea anaenda Nakuru, hata naenda usiku, hata macho hapana onekana mzuri. Mimi hata siku hiyo naenda Nakuru mimi hapana lala. Nasema sangine tagonga na gari, shauri hapana ona njia. Eh? Mmesumbua mzee namna gani Mandago? Eh? Hivyo tu, hakuna maneno ngine nakuambia. Kumbuka tu kurudishia sisi pesa, alafu mtoto naenda. Eh? Mtoto nafanya maid, alafu kitu nakula pesa ya mtoto hii shauri ya maid. Hata tukaenda vitu ng'ambo utaletea sisi pesa. Eh? Mimi natembea hata saa hii mimi natembea hakuna.
Na watazamaji, mambo ambayo yanaendelea kufanyika ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza kutoka kule upande wa Rift Valley yanaendelea kuwafanya wananchi wapoteze imani na hii serikali ya Kenya Kwanza. Haya mambo yanaendelea kuleta picha mbaya kwa utawala wa William Samoei Ruto. Huenda akiingia uongozini mambo yalikuwa shwari kabisa. William Samoei Ruto alionekana kama mwokozi. William Samoei Ruto alionekana kama malaika ambaye angekuja kuikomboa hii nchi ya Kenya. Lakini mahali imefikia sasa hivi, UDA, watazamaji wangu, pale ground kwa kweli imekuja kuwachosha wananchi. Serikali ya Kenya Kwanza imekuja kuwachosha mpaka watu wa kutoka kule manyumbani mwake Rais William Samoei Ruto. Unaona kama hapo jana, watazamaji wangu, Waziri Kipchumba Murkomen pamoja na mwenzake wa madini Ali Hassan Joho hawakuweza kufika kule upande wa Nandi Hills, kule Nandi County, kwa sababu ground ilikuwa imeanza kuwa hostile. Wananchi walikuwa wameanza kuandamana, walikuwa wameanza kufunga barabara na walikuwa tayari kuja kuwafurusha hawa viongozi. Hivyo ndivyo siasa zinaelekea sasa hivi pale Bonde la Ufa. Na William Samoei Ruto asipokuwa mwangalifu, asipoleta hii jamii yake pamoja kwanza pale 2027, atashangaa sana zile kura ambazo alizipata pale Rift Valley ama pale Bonde la Ufa 2027 zitakuwa zimegawanyika kama tu vile ambavyo za Mlima Kenya zimegawanyika sasa hivi. Kama William Samoei Ruto anakataliwa mpaka manyumbani kwao, unaona wananchi wanafunga barabara, wanapinga viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza, wanapinga viongozi wa UDA. Kweli ni wapi ambapo William Samoei Ruto atakimbia akaweze kuokolewa? Ni aibu watazamaji wangu kukataliwa mpaka na watu wa nyumbani kwenyu, chama cha UDA kukataliwa mpaka na watu ambao walikuchagua. Na sio eti chama ni kibaya, sio eti William Samoei Ruto ni mbaya. Wananchi wamengoja, wamesubiri maendeleo, wamesubiri accountability, wamengojea progress, wameikosa kabisa kwa viongozi ambao waliwachagua. Na kama mbunge ni mbaya, basi wanaona hata William Samoei Ruto pia ni mbaya, kwa sababu ni huyu mbunge ndiyo afikishi matakwa ya wananchi kule kwenye bunge. Ni huyu mbunge ambaye hataki kutetea jamii yake, hataki kuwatetea watu wake ili waweze kunufaika. Sasa siku leo watazamaji wangu, William Samoei Ruto yuko ground na hatujui kama ataweza kuzungumzia kuhusiana na hili swala ambalo liliwakera wazazi mpaka wakaamua kufunga barabara, wakaelekea mpaka kwenye ofisi za kaunti ya Uasin Gishu County, angalau waone kama kilio chao kitaweza kusikizwa, lakini mpaka sasa hivi ni kimya, na yule ambaye alitoweka na pesa aliweza kuondolewa mashtaka, yuko huru, yuko tu sawa. Yaani watazamaji wangu, hii Kenya sasa hivi mambo yamekuwa tu ni ya tajiri atazidi kuwa tajiri na maskini ataendelea kunyanyasika, ataendelea tu kuwa maskini zaidi. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la mtazamaji wangu kuhusiana na hili swala la Finland pamoja na Canada, ambapo wazazi pamoja na wanafunzi walipoteza mabilioni ya pesa kwa viongozi ambao walikuwa wanawaamini ya kwamba wangewasaidia waende ughaibuni wakapate matibabu ya juu. Unaona ni swala ambalo linastahili kushughulikiwa vipi? Je, William Samoei Ruto pamoja na serikali ya Kenya Kwanza wanastahili kufanya vipi ili kuhakikisha kwamba hawa wananchi wameweza kupata haki yao? Kwa sababu najua record zipo, kumbukumbu zipo ya kila kitu vile ambavyo kiliweza kufanyika, wakatoa pesa zao kwa viongozi, halafu hizo pesa zikapotea miongoni mwa hao viongozi. Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.